Msichana ako na mtoto. Nauliza babake, huyu mtoto msichana alipata na nani? Babake anakuwa very rough.
Hataki umuulize.
Hataki nimuulize.
So mpaka sasa hujaijua mtoto ni nani.
Mpaka sasa sijaijua baba ya mtoto si ni nani. Nikijaribu kuuliza ni shinda. Msichana amekuwa kichwa ngumu. Nikimuongelesha ananiangalia hivi, anaendelea kuchat. Nikiongelesha msichana, baba ndiye anaingilia, anainua kichwa. Msichana nikimuongelesha hata ananikilikia na anaenda, anagonganisha mlango na anaenda.
Anaenda. Mtoto akubebi we kama mamake.
Sasa hata ni kama ndiye amepatiwa priority kwa hii nyumba, mimi nisiongee.
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Tumekuwa maeneo, tumekuwa tukipiga story kidogo hapa. Tumesort mambo na tumeona venye mambo iko. We normally go once then we leave. Eh? Tuko hapa, if you have something to comment, comment down there at Kito Smart KE TV. Tuko hapa na mzee mzima.
Eh,
Mzee wa familia yake.
yake.
Mzee wa kugeuza familia yake.
Mi ni mzee wa taratibu.
Mzee taratibu.
Eh, mi naitwa Baba Claire ama Kevin.
Tukuite nani kwanza?
Eh,
Baba Kilea ama Kevin.
eh,
Nikuulize, uko na miaka ngapi?
mi niko na 45.
45 years.
Ah,
Na mtoto wako kwanza ako na miaka ngapi?
ako na 21.
21. Nani junior?
Junior ndio ako na 21, msichana ako na 18 years.
Ako na 18. Wewe mzee umesikia mambo venye yanasemekana.
Eh, haya, mambo yenye inasemekana hayo ni ile unasikiaga hapa yani ya kupitia, naona. Lakini hiyo nayo unajua mtu anaweza kukaribia jina, naona, kwa sababu anaona venye uko na bidii yako na watoto wako, naona. Kwa hivyo mtu anaweza kuharibia jina. Kwa hivyo kuna vitu zingine na zingine huwezi fanya ukiwa kama ni wewe, ukiwa mtu, naona. Kwa hivyo mimi hapo sijui naweza sema aje wala nitende nini.
Mzee, ningependa kuuliza, according to you, wamekuharibia jina aje?
Wameniharibia jina kwa kusema ati mtoto nimelala na mtoto wangu, nikazalisha mtoto, ninaweza hivyo tuseme yes, mamake alikuwa ameenda Qatar, unaona, na mimi nimejifuga kutoka hiyo miaka yenye amekaa huko hadi wa leo, unaona.
Kivipi, kwa njia ipi?
Sasa naweza fanya vitu kama hizo kweli?
Mzee, nikuulize swali.
Ehe.
Mama amekuwa Qatar.
Mama alikuwa Qatar.
Mama amekuwa akikutumia, okay, tukuja hapa kwanza.
Ehe.
Amekuwa akikuuliza mimba ya mtoto.
Ehe.
Nani alipea mtoto mimba?
Haya, hayo nao sijamuelezea kuwa huko,
Ulijaribu kumwelezea? Kwa sababu ukijua ni yako.
si yangu.
Na mzee, message zimesema, mbona mzee wakati mwingine wewe unauliza mtoto anakuja kulala kwa bedroom yako aje?
Nani kwa hiyo nao message, eh?
Niambie tu mzee. Anakuja kulala aje kwa bedroom yako?
Mtoto anaweza kuja kulala kwa bedroom yangu kweli?
Lakini mzee, message zimesema pale atakuja ulale kwa bedroom yako.
Hiyo message sijaiamini.
Nani alika kwa simu yako? Mtu hawezi toka mahali aeke message kama hiyo kwa simu yako bila wewe kujua hiyo message imewekwa kwa simu yako. Nani alika kwa simu yako mzee?
Hiyo message tuseme labda sio mimi, kwa mimi sio mimi. Ona.
Kulingana ni kimila yenu, mzee akilala na mtoto wake, baba akilala, ni laana gani?
Hiyo ni laana. Hiyo ni laana.
Laana.
Kwa sababu hata huyo mtoto hata akizaliwa hawezi kuwa strong, unaona? Kwa sababu hiyo ni laana. Haufai.
Hufai kabisa.
Haufai hata kidogo. Kwa hivyo na huyo mtoto ukimwangalia, huyo mtoto ako na afya venye ako, unaona?
Na mzee
Kwa hivyo hadi ukiuliza mama mtoto, ni venye niliona star kwa banisa, huyu mtoto ni mtoto wa kike, unaona? Sasa nikaona star nini sana, mamake kuja watasolve, unaona? Lakini venye mamake amekuja, hata yeye anaweza andika hiyo message.
Na mzee kulianza aje ndo wewe ushukiwe?
Sasa hiyo ndicho na hadi mimi nimesaga.
Wewe tuelezee kulianza aje ndo mwanze kuzoeana na huyo mtoto mpaka ushukiwe.
Mimi na mimi juu napenda mtoto wangu, nampenda sana kwa sababu mtoto hata ukimwambia kitu huyu yeye anafanyaga. Unaona? Haya. Huyu wa kiume huyu sasa junior. Junior ukimwambia kitu ni furugu. Hata saa zingine karibu huyu niliona hapa hivi karibu anipige. Sasa hapo hivyo nikaona lakini ni mtoto wangu bado.
Lakini hakuna venye utatrain mtoto wako kupigana na mama yake ama kuonyesha mama yake madharau.
Na sijamuonyesha hivyo, hata mimi namuongelesaga. Namwambia ujue ni mzazi wa huyu ni mamako mwenye amekuzaa, unaona? Kwa hivyo jaribigi, na unajua sasa yeye na yeye saa zingine huyu anakuwa na ile kujam. Anamwambia ajaribu sana kuacha hiyo kujam jam. Unaona?
Mtoto.
Mtoto sasa.
Lakini naye mamake pia sitasema, sitaongea hivyo sana juu unajua mtoto wa kike akiona mamake anamdharau, unaona, lakini hadi mamake saa zingine huwa wanagombana gombana.
Wanakombananga sababu gani?
Sijui sasa hapo hivyo ndio siwezi kuelezea sasa.
Lakini si mzee, wewe ndio una kujua watu. Lakini mzee umefanya kitendo kibaya.
Na mimi venye nimelea hawa watoto kutoka wakiwa dogo, akiwa dogo naonyeshaga heshima, hata akiwa kwa barabara unaheshimu ule mtu mkubwa kuliko, unaona.
Mzee. Kukuliko.
Kwa hivyo hapo hivyo hadi mimi siku hizi nasaga, kwani kumekuja ukakuaje tangu pate huyo mtoto, unaona. Sasa hapo hivyo hadi mimi nasaga,
Wewe mwenyewe pia unashangaa.
hadi mimi nasaga.
Na mzee, nikuulize swali lingine. Hizi pesa zenye mama alikuwa Qatar,
Hiyo nayo
alikuwa anakutumia ukifanyia nini?
haya, kuna unajua mtu saa zingine unakuwa ukijaribu vitu mingi hii ina fail, nakuja hivi ina fail, unaona, nakuja hivyo, unajua tena mambo ya mwanaume ni ile ile, unaona.
Unajaribu ingine ina fail.
Sasa si hapo hivyo, hata sijui venye naweza kuambia juu juu nyumba nilijenga hii,
Kulikuwa aje? Sababu nyumba ndio hii. Nyumba umejenga ya mabati, si ndio? Ukajenga nyumba ya mabati.
nilijenga hii ya mabati at least kuna
Na mabati yenyewe nasikia ulinunua hata kwa mzee amekufa. Si ni ukweli?
hiyo si kweli. Wenye wanakuambia hivyo ni wenye hii mabati nilinunua ikiwa mpya, ni venye nilipaka rangi, unaona, lakini rangi ikafail, ikafail
Hii mabati mzee, hii mabati mzee si mpya. Lakini si mpya. Si mzee. Si mzee, rangi imepakwa tu hapa mwisho mwisho tu.
hadi side ingine kuna venye unajua la marangi nazo.
Hakuna mzee. Hapa tu, unaona hapa? Hapa tu ndo rangi imepakwa hapa. Huku nyuma mimi sioni hii mabati ni mzee, hata angalia hapo imepika kutu mzee.
Hii nayo mabati kuna vyenye yani hapo hivyo siwezi, kuna yani hapo hivyo siwezi kuelezea vizuri, unaona, juu unajua sasa huyu mtoto anakusumbua, huyu anakusumbua, unaona, saa zingine hadi wewe unachanganyikiwa kwa akili yako, unaona.
Kuna venye nini? Ukichanganyika kwa akili mzee ndo ununue mabati yenye mzee.
Hata nilikuwa nimebuy mayai. Huyu kijana unasikia, huyu kijana sasa, huyu mkubwa huyu ndio alikuja akiwa na vijana wengine hapo hivi, yeye anauza mawe, anaenda kukunywa na kununua hizo manini madawa zenye anatumia.
Anaiba mawe za kujenga nyumba.
Sasa nikaangalia nikaona acha tu nitengeneze hivyo venye nilitengeneza, nikaona unasikia hadi nyumba yake iko hapo hivyo mwisho, ile yenye iko pale hivyo mwisho, hiyo ni yake. Unaona?
Ile yenye haikuwa na mlango.
Aling'oa mlango kada kauza. Sasa utamfanyia nini mtu kama huyo?
Aya, sasa mzee mwenyewe umeharibu familia yako kwa mikono yako miwili.
Sijaharibu.
Tutafanya aje hii mambo?
Sote ate. Juu mi familia yangu unatiki hadi pale hivyo juu nilikuwa hadi nimenunua nguruwe.
Jana anasema hakuna nguruwe umenunua.
Nguruwe nilikuwa nimenunua.
Na hatuwezi danganyana ati hakuna nguruwe umenunua.
Nguruwe nilikuwa nimenunua. Nilikuwa eh?
Umenunua nguruwe aje?
Nilinunua tuguruwe tukua tudogo.
Umenunua nguruwe wapi?
Nikalea, nikalea, unajua obviously lazima sikule.
Aya, nguruwe zenyewe ziko wapi?
Haya, hizo niliuza. Kuuza niko na hardware na mali nimefungua hardware.
Ulisema hardware pia imefungwa.
Hardware milioni nimefuga, but nalipaga.
Hardware imelifungwa ama ulifunga hardware? Unajua ni vitu mbili tofauti.
Sikiza, kuna tuseme ilifungwa
Hardware ilifungwa ama ulifunga tu? Nani alifunga hardware?
mwenye nyumba kwa sababu hakuna pesa.
Kwa nini? Utakuwa aje na hardware na ulipi renti ufanyi chochote? Kwani hardware haitoi pesa? Nasikia ulikuwa umeenda kutafuta kazi leo. Mbona usifungue hardware upate pesa?
Haya mali no? Kuna kazi yenye nafanyaga. Unaona? Niko busy. Huyu kijana nikamuonyesha, wewe ukitoka shule wewe unakuja pale, unaona? Una control pale hivyo, unaona? Yeye na yeye akienda pale hivyo, kazi yake si nimekuambia kazi yake tu ni madawa. Sasa utamfanyia nini? Utamfanyia nini? Nikaona wacha ikae.
So wewe upendi mtu wa madawa?
Mimi sipendi mtu mwenye anatumia chochote. Nilikuwaga nikitumia pombe, unaona? Lakini niachana nazo. Najua nijua nini? Juu niliona hiyo kitu ni kitu ya kuharibu hadi mwili yako, unaona? Sasa hivi unaona venye nimeseka.
Sasa mzee,
Sasa yeye naye akitumia kama mimi, itakuwa aje?
Itakuwa vibaya. Sasa wewe mkaa amesema anaenda hizi laana kwa familia. Sasa hii familia ikijua utafanya aje mzee?
Familia yetu
Yako na ya bibi.
sasa hiyo nao ni kitu yenye haiko. Siwezi lala
Haiko aje na mzee ime happen. So sasa hii familia imejua.
siwezi lala na mtoto wangu. Unaona? Na mtoto wangu nasikia mi venye Napenda huyu msichana wangu sana. Kwa sababu ni mtu mwenye anasikiaga, unaona? Hadi ukimwambia hivi yeye anasikia, unaona?
Sasa mpaka upendo inafika umchukue uishi na yeye kwa kitanda.
Si ati naishi naye kwa kitanda. Hiyo ni kitu yenye kuwekelelewa. Unaona? Hiyo hata tukienda kwa DNA hiyo itatoka hivyo.
We.
Oya.
So unataka tumalize aje?
Sasa wewe
Wewe sasa. Tumalize aje?
Sasa hiyo maneno.
Kumekuwa venye kumekuwa.
Sasa hiyo maneno hadi mimi naona ni kuwa gumu kwa sababu kuna vitu zenye hamni understand. Unacheki huyu mtoto na mamake, ukijana na mamake venye wananipeleka peleka hivi. Kuna venye mamake sasa hii mamake ako na pesa.
Mimi sijakataa mzee. Kuna mahali ulikuwa umeandika statement, ulikuwa umeandikia msichana wako.
Hiyo nayo
ukamwambia eti unashuku huyu mtoto sio wako. Kijana sasa.
Kijana. Hapana. Kijana ni wangu. Juu mamake hata nikimwoa kuwa na huyo mtoto.
Lakini ulikuwa umeandika message hivyo?
Hiyo sijaandika kitu kama hiyo. Sijaandika kitu kama hiyo.
So mzee unataka kusema nani uchati na simu yako?
Eh?
Nani uchati na simu yako?
Hadi kijana anasatigi na simu yangu. Juu anajua hadi password.
Nani uchati na simu yako? Nani uchati na simu?
Mimi nikifika kwa nyumba,
Sasa sikia kijana hajaishi hapa miezi 3, sijui miezi ngapi kijana hajaishi hapa.
Ako na miezi 6.
Na hajaishi hapa.
Hajaishi
Sasa alichukua simu yako tena akachat nayo. Juu anasema labda kijana yako ndiye alichati. Alichukua simu yako akachat nayo.
Sikiza. Hiyo kitu hata ukiangalia hata si ya leo ama jana. Hiyo kitu ni kama kuna vyenye hapo, kuna vyenye waliingizanisha na wakiwa na mamake.
Wamepangana mamake. Wakaandika message kwa simu yako.
Juu wanajua password pia.
Sasa mzee, kuna mahali unielewe. Kijana alijuaje simu yako na password yako akaandika message na hajakuwa hapa kwa miezi?
Unajua mimi na mimi nakuwaga free na wao.
Wewe na nani sasa?
Na watoto wangu hadi bibi yangu. Mimi nakuwaga free. Nikiingia kwa nyumba ninaekelea simu.
So ni kijana ameandika ama mama?
Sasa hapo hivyo ndio nasagaa.
Na mimi nakuuliza hivi.
Hadi mimi nasagaa.
Mimi nakuuliza kijana ameandika aje na hajakuwa kwa hii boma yako kwa miezi 6?
Na ndio
So umesema hajakuwa kwa miezi 6.
But sasa sometimes sasa senye unajua kuna saa zenye naekaga simu kwa charging, unaona?
Alipata simu yako akaandika, alipata aje?
Anaingia hapa hivi kwa saba. Unaona? Saa zingine namuona ndio huyo amechomoka zua. Unaona?
Kijana.
Ameingia cha. Unaona, unajua juu ni mtoto.
O, anaingianga akitoka kisi anaishi huku. Anaingianga akitoka.
Anaishi tu hapa hivi, sijui ni wapi anaishi hapa hivi kwa marafiki zake hapa.
Wala kisi anaishi kwa hii compound.
Eh? Kwa hii compound.
Sisi anaishi kwa huko, anaishi kwa hii.
Si kwa hii compound, lakini ni hapa tu area hapa hivi kwa my neighbors. Kwa hivyo kuna sometimes, kuna saa zingine nakujaga hivyo hivyo, unaona, lakini namuona tu mimi nikiwa kwa saba. Unaona?
Anakuja anaenda.
Anaenda.
So wewe umesema utabaki kuishi na huyo msichana bibi akienda.
Eh?
Bibi akienda umesema utabaki kuishi na msichana.
Asante sina mchana aje.
Sasa bro, so umesema bibi.
Mtoto ni wangu, unaona? Mtoto ni wangu.
Eh.
Na mtoto wangu siwezi tupa.
Ndio mimi nimekula sasa bibi akienda. Utaishi na msichana wako? Mtaishi wawili.
Sasa bibi anaenda wapi? Mimi sitafukuza mtu.
Amekwambia anaenda ama sijui amesema ati wewe ama sijui amesema nyinyi mtoke eti achukue plot nini loan na plot na shamba yenu hii yote.
Mimi sifukuzi mtu. Mimi sifukuzi mtu. Bata
Si amesema hivyo? Ama amesemaje?
kweli nawe hawezi, kweli nawe hawezi enda. Juu hawezi enda mahali.
Haizi enda mahali. Sasa mzee, mimi sina kitu kingine.
Kweli. Eh?
Nataka nimalizane na hii mambo. Mimi nitoka hapa naenda. Mimi naenda mbali. Sasa naenda Nairobi. Nairobi ni mbali sana kutoka hapa, nita take like 3 hours. Mimi nimekuja huku kwenu kuangalia tu mambo venye yako. Lakini mzee umeaibisha watu.
Sijaibisa. Hiyo ni vitu.
Kwanza Wakikuyu umewaaibisha.
Ni vitu zenye nikuambia kitu moja. Unajua mzee akiuliwa anaanziago hivyo sasa.
Sasa mzee ameanza kuuliwa.
Sasa mzee ameanza kuuliwa sasa. Hapo hivyo ukae kuwa rada.
Nani ameanza kukuua?
Si ni bibi yangu na kijana. Unajua?
Ameanza kukuua.
Hao ndio ameanza kuniua. Sasa hapo hivyo nitaka nikuwa rada sana.
So mzee, kitu mimi nitakwambia uangalie hiyo kamera. Labda kuna ujumbe unataka kutuma kwa familia yako, kwa bibi, kwa bwana, kwa bibi na watu wa familia wenye labda wanafikiria hii mambo. Mimi okay, mimi siwezi sema ulifanya ama hukufanya. Lakini mimi mwenyewe najua na siwezi sema kwa kamera ndio mzee ulifanya. Ndio ukifanyika.
Mimi kimimi naweza sema mtu asinichukulie vibaya. Hiyo ni kuharibiwa jina.
Mimi nikiwa mzazi wa mtoto siwezi lala na mtoto wangu.
Wako.
Unaona? Kwa hivyo mwenye atanichukulia vibaya, lakini kwa roho yangu mimi najua mimi sikuwa na mtoto wangu.
Hivyo ndio iko. So hauna kitu kingine.
Mimi sina kitu kingine.
Hivyo tu ndio venye umemaliza.
Mimi nimemaliza hivyo. Na nimestuka sana. Hiyo kitu imenistua.
Hata kama kutua mzee, lakini labda imekuwa venye iko. Unasemango lisemalo lipo na kama halipo laja.
Haiwezi kuja.
Wewe kitu kinaniudhi, mtoto wako anaongelesha bibi yako vibaya, lakini you support.
Ni si ati namsupport. Huyu mtoto wa msichana wangu, huyu yani msichana wangu, mimi namjuaga vizuri sana. Ni mtu ule mtu mwenye anakuaga na ile
Temba.
Temper. Unaona? Kwa hivyo akijaa mimi namjuaga. Unaona? Mamake naye dakika tu moja tu ukiona sasa. Si unaona huyo kijana naye pia yeye? Eh? Nimemuona hadi yeye.
Nimemuona.
Sasa hapo
Hivyo ndo mnaishi.
Ai boma. Boma sasa sijui tutaitengeneza aje sasa.
Sisi tutatengeneza aje? Ni sawa. Mimi sina lingine, nimeng'ang'ana nimeng'ang'ana, lakini sioni kama kuna mambo. Ni wewe ukiongea labda useme ilikuwa hivi ama, lakini kama mambo mzee, mambo ilifanyika juu umekosea Wakikuyu, sawa?
Mimi sijafanya kitu kama hiyo.
Wewe umewakosea.
Mimi sijafanya kitu kama hiyo.
Wewe umewakosea?
Na siwezi kubali kukosea Kikuyu. Kikuyu hatunaga hiyo damu hiyo ya kutamani mtoto. Tunatamani mtoto aje.
Ni sawa mzee. Mimi sina lingine, acha nitaongea na watu wangu. My people.
Ni sawa sawa.
Whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Tuambie wazo lako ni lipi kulingana na hii kesi venye umeiona. Yeah. Tutafute mambo mengine pia tufanye. Mzee amesema hata mambo yamejulikana, lakini mzee bado anasema sio yeye na yeye ajui. Yaani anazidi kukana sio yeye. Ni sawa. Sisi tumepata, tumewacha na mtoto wako. Tuone itakuwaje. Comment down there. Kito Smart KE TV. Tuambie wazo ni lipi. Sina mengi. Ila mimi ndawaambia to my true fan. Wacha sisi tupatane tu next time. Bye bye.